Bana, leo ni siku ya Uchebe, amekuja kulamba bonge la dili hapa la Star Times, na muda mfupi baadaye tunaenda kumuona Uchebe katika bonge ya movie ambayo inazidi kufanya poa kwa mtandaoni Pini. Uchebe, kwanza mambo vipi?
Safi kama kaa.
Safi, hongera sana.
Shukrani sana. Hongera na wewe pia, maana superwoman umeshindwa kushika wanaume wote, mic umeshika wewe.
Asante pia Uchebe, tu tukazungumzia hili dili na maana gani kwako. Sasa hivi tunakuona tayari umeanza milango mafanikio inazidi kujifungua.
Of course. Mimi niliulizwaga siku moja na mwandishi wa habari kwamba Uchebe, mbona uko kimya? Nikamwambia sasa ndugu yangu niwe kimya, unataka nitoe nyimbo? Umeona bwana? Unataka nitoe nyimbo? Ukimya wangu kuna vitu vinakuja kama hivi, na pia msubiri vitu vingine vinaendelea kuja, na waliponifuata sikukata tamaa, kwa sababu jambo la kwanza lolote ambalo huja kulifanya kuigiza sio jambo dogo, sababu kuigiza vitu ambavyo unavyopewa sija kuvifanya, maskini na Mungu. Lakini nashukuru Mungu nimepata nafasi siku ya kwanza nilifanya vizuri, na mkataba wangu nimeona nimeufuata, wamenizungumzia vizuri, nimeushika vizuri. Umeona bwana, hela ambayo mmenipa inatizi mahitaji yangu, kwa nini nikatae? Uchebe auto spec ingiza huko nako ukiingiza, mtoto wangu anaenda shule.
Yeah.
Yeah.
Kabla ya yote ulikuwa na matamanio ya kuingia katika tasnia hii ama kuna kitu ambacho kilikupusha pakati mpaka ukajiunga na wewe?
Mimi nishawaambiaga watu nafanya kazi yoyote isipokuwa tu si ya kupinga nchi yangu. Sijawahi kusema eti mimi fundi magari kwa sitafanya kazi yoyote, hapana. Sijafikia level hiyo. Yeah.
Labda maneno yataenda kutokea kwamba Uchebe unaingia katika Bongo Movie kwa ajili ya kukutana zaidi na mwanadada Shishi.
Hapana, kwani anaigiza sasa hivi?
Ya, anaigiza bado ni mwigizaji, tunamhesabia Shishi ni kama nembo ya taifa pia.
Okay. Kama si nikikutana naye nitafanya nini sasa? Inabidi nikutane naye.
Kwa umejipanga kisawa sawa.
Nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga vizuri sana.
Twende pia tukazungumzie maneno ya watu, labda wanasema Uchebe sasa hivi sijui dili zinapita hivi na hivi, sijui anafanya tu ili mradi Yesu Baba Levo ambaye tunaona umempa support kubwa sana, lakini anazidi kukuponda siku hadi siku.
Anakuzungumzia mabaya kama Diamond tu, ukimtukana na kuajiri ofisini kwa kama Mwijaku, kama unavyomuona na mkataba pale Wasafi Beti. Kwa hiyo mimi anazungumzia mabaya na mimi nafanya kama Nasibu tu. Kampuni yangu ambayo nafanya nao kazi bana, mhitaji mtu fulani afanye kazi na mimi. Alafu tuamue tutaongea au tutagombana.
Kwani Uchebe mtu kurudiana na ex wake kuna ubaya?
I know ni mke wa mtu, siwezi kumzungumzia mke wa mtu.
Nimemuuliza kiujumla, mtu kurudiana na ex wake kuna ubaya?
Sijazaa naye. Unajua mwanamke uliozaa naye ni rahisi kwa sababu mtoto anashawishi. Lakini sio namuendelea kumheshimu na sijawahi kumtamani eti kuwa kama ex wangu au kurudiana naye. Never in my life. Ndio maana hata nikizungumzaga namtaja kwenye vitu vya kazi tu, sio mahusiano.
Uchebe,
Yeah.
Ile
umehide sana swala la mahusiano kwa upande wako sasa hivi. Iko vipi kwenye upande wa mahusiano mzee wangu? Maana hatuoni kabisa kasikasi.
Mahusiano ndio nakwambia sitaki mambo ya zinaa pia, afu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Natamani kuoa ila kuna vitu vingi na mimi nishawaambiaga nikija kuoa basi sio Tanzania.
Yeah. Hapo hapo kwenye kuoa kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kuhusisha kwenye mahusiano na Esma Platnumz, na kuna za ndani ambazo zinasema pia Mama Dangote hajataka ili jambo litokee, ndio maana huo mchongo wa wewe kumchukua Esma kama umekufa hivi.
Yeah.
Ipo vipi?
No comment.
Wananchi wanataka kujua ndugu yangu.
Wananchi watajua Instagram.
Maana mimi ambazo nimezipata za ndani kabisa ni kwamba ulikuwa na nia kabisa ya kutaka kumuoa Esma.
Esma dadangu namheshimu sana. Na sipendagi kuizungumzaga ile swala rasmi moja kwa sababu nakuheshimu. Umechoma mafuta yako umekuja kwangu. Esma ni dadangu namheshimu, mama Nasibu ni mama yangu. Kwa hiyo nitavunja matako kwa kwanza kumtaka dada yangu, japokuwa sijazaliwa naye tumbo moja, lakini namrespect kama dada yangu.
Ulikuwa unadondoka sana dukani kwa Esma, lakini siku hizi hatukuoni.
Hapo wenyewe nimetoka hapo.
Umefika
Nimeenda kuvalia hapo hapo.
mimi naomba nirudi pale pale. Uchebe bwana, mimi narudi pale pale na kazi ya ile ni ndoa. Siku hadi siku atakuja Shishi ataachika. Je, tupo tatu tutarudi tena kambini?
Kuna wadada naomba watu waachane, mimi sipo huko.
Siombe watu waachane, lakini kuna
Usije ukasema watu hapo wakaa mimi ni mwashauri achane rudia naye, hapana. Mimi siombi hayo.
ila kama akiachika sasa akaja akatokea tunarudi.
Mimi siombi. Ni haramu iliyoje kumwomba mwenzio kakaa kwenye ndoa mwambie tena achike. Mimi naomba wafe pamoja wale. Mimi nisimuone tena.
Sawa, habari za mchana ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo. Kwanza tunatoa shukrani sana kwa nyote kufika, lakini pia Kuombe radhi kidogo kwa kuchelewa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo na za kibinadamu. Tunaamini kwamba mmetusamehe. Sitokaribishe sana siku hii ya leo, na kama ambavyo tumeshuhudia matangazo mbalimbali leo, Uchebe ana kitu cha kuzungumza, na tunafahamu wote kwa pamoja imekuwa muda mrefu sana hajazungumza na media zozote zile. Kwa hiyo ana jambo lake muhimu sana la kuzungumza nasi mchana huu. Uchebe ameongozana na mama yetu hapa mkongwe kabisa kwenye tasnia hii ya uigizaji, Asha Boko. Na wakati anaingia Uchebe hapa alishika mkoba na akasema kwamba hawezi akaanza yeye, mama azungumze kidogo, baada ya hapo tumsikilize Uchebe ana kitu gani siku hii. Kwa hiyo karibuni sana mama, karibu sana, wasalimie vijana.
Asante. Mimi nashukuru kupata nafasi hii. Nawasalimia watangazaji wote, ndugu waandishi wa habari, nawapendeni sana. Mimi sina mengi ya kuongea, nimemsindikiza mwanangu, yeye ndo mwenye mengi ya kuongea.
Yeah.
Sawa. Uchebe karibu sana, mic za kwako hisia.
So naweza nikasema kumradhi sana na nashindwa hata kuongea kwa thamani the way jinsi mnavyonionyesha mpaka kufikia hatua hii. Naomba mnisamehe sana kwa kuchelewa, lakini bado nashukuru mnavyonisupport kwa sababu wote ni vijana wenzangu kama mimi mnanisupport. Na pia kama mnavyoona nyuma kuna bango la Star Times, of course mnaliona, na pia watu watashangaa sana why Uchebe anaingia katika vitu ambavyo viko tofauti na nje ya kazi yake, ambapo moja wapo kama garage, lakini pia sanaa ina vitu vingi, sababu kazi yangu pia ya ufundi ni sanaa. Nashukuru baada ya kuonekana katika kazi zangu za sanaa, ndugu zangu wa filamu Alice Film Product imeniangalia na kuona naweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo naweza nikatoa taarifa kwamba niko rasmi katika tamthilia ya Pini. Nadhani Pini mnaielewa the way jinsi ilivyo na inafanya vizuri, ipo live Star Times. Na wao watajiuliza kwamba Uchebe kwa nini anaweza kuigiza? Of course kwenye maisha unatafuta riski, lazima kuna njia nyingi za kutafuta riski. Ndio napenda kushukuru kwa hilo pia kwa kuona thamani yangu mpaka kufika hatua hii. Na kama unavyoona kwenye Pini kuna watu wengi wapo, mmoja wapo Shaboko, Masharavu, nipo na director yangu ambaye anasimamia Karunde, niko na mama yangu pale, lakini dada yangu ajitambulisha vizuri baada ya kuzungumza. Na pia napenda kushukuru sana tena sana. Wao watajiuliza, napenda kumshukuru sana Shilole kwa sababu nisingefikia hatua hii ambayo nimefikia hapa pasipo kumshukuru mtu ambaye nilianza naye kwenye maisha, kwa sababu wote hapa usingekuja kama ningekuwa naitwa Ashraf. Nimekuja hapa kwa sababu hata ndugu zangu wameona, kwa sababu naitwa Uchebe na nina nafasi kubwa katika nchi yangu na nina kila sababu ya kupambana kama kijana. Kwa I see you shishi baby, I got you. Sio siku na pia I know jamani, lazima nimshukuru. Haona hiyo naongopa jamani. Lazima nimshukuru kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Kwa hiyo madam anaweza akazungumza chochote kupitia mkataba wangu, nitasaini hapa wa Film Product pamoja na Star Times.
Okay, habari zenu. Okay, kwa majina naitwa Pendo Mango, ni meneja uhusiano wa StarTimes. Nimekuja hapa kwenu kuwafahamisha kuhusiana na tamthilia ya Pini ambayo inaruka kupitia channel ya ST Bongo, lakini sasa inaruka kupitia channel ya StarTimes. Na kupitia ST Bongo, Pini inarushwa kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 usiku, marudio siku hiyo hiyo saa 3 usiku. Lakini pia sasa itakuwa inaonekana kupitia ST Swahili kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo naomba ni washauri muendelee kununua vifurushi kuweza kufuatilia tamthilia ya Pini ambayo ni nzuri sana na ina story nzuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kutazama StarTimes.
Haya, baada ya kumsikiliza kiongozi hapa na maelekezo ya namna ambavyo hiyo tamthilia itakuwa inaonyeshwa, amesema itaruka kwenye ST Bongo pamoja na ST Swahili ambazo zenyewe moja kwa moja zipo kwenye kingamuzi cha Star Times. Tupo na mhusika ambaye Yeye anawakilisha Halisi Film Lab ambayo ndugu yetu Uchebe ndiye ameingia huko. Kwa hiyo karibu zungumza nao.
Habari ya muda huu. Naitwa Omari Simbano, ni mkurugenzi wa maudhui kutoka Halisi Film Lab. Naomba nijibu kwanza swali la kwanza kabisa la kwa nini watu wanajiuliza why Uchebe. Unajua katika kazi ya sanaa inamruhusu mtu kuingia muda wowote na wakati wowote. Pia inamruhusu mtu kutoka wakati wowote. Na kuna kitu kimoja kinaitwa audition, kwa sababu unakuta mmeshaandaa script, mnahitaji character ambaye mnamuhisi anaweza akafit pale. Kwa hiyo katika ile audition yetu sisi sio lazima tuite watu, huwa tunaangalia kwamba huyu mtu anaweza kawa na potential gani kwetu sisi hapa. Kwa hiyo katika pita pita bwana, swala la Uchebe likaja, kawa ni wasiwasi kidogo. Kuna watu kama mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa kweli, lakini tukajaribu kutoa nafasi kwamba hebu tuangalie, tufanye mazoezi kidogo, tuangalie tunaweza tukaendana naye. Tunashukuru bwana, kitu alichotuonesha kikawa ni kikubwa kwamba bwana Uchebe ni mtu sahihi kwenye character, kwa maana atatufaa, na ukiachana ukiangalia na nafasi yake alionayo katika nchi yetu, kuona bwana Uchebe basi anapewa kupewa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo bwana Uchebe, karibu sana kwenye Pini, na tunaenda ni msimu wa pili sasa hivi. Pia kuna characters nyingine kama ya Shaboko, tulijaribu kuangalia hii nafasi inaweza kapatikana mtu wa namna gani, tukaamua turudi kwanza bwana, kuna watu walikuwa na sanaa yao toka huko, toka tunakuwa tunawaangalia. Kwa hiyo tukaona okay, sasa huyu ni mtu mmoja muhimu sana, nadhani mnaelewa kazi ya Shaboko sio ya kitoto. Shughuli humo ndani sio poa bwana. Kwa bwana, na mimi nitumie nafasi hii kumkaribisha Shaboko katika Pini. Pia nitoe shukrani sana za dhati kwa Star Times, hususan channel ya ST Bongo ambayo ndo broadcasters wetu wa Pini, ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili. Asanteni sana.
Labda la kuongezea, labda niwaambie karata ambayo nimecheza nao mimi, Ashaboko pia yupo kwenye ST Bongo, nimeshoot naye karata nyingi, lakini ni kitu ambao wanakikaa nashindwa kuconfirm na nashindwa kuvumilia the way jinsi alivyo, mnamuona mwenyewe kwamba kengi jitahidi kushoot najikuta nacheka tu. Nimechukua character pamoja na kina Chris Mzwanda, kwa nimeshoot character kama 31. Kwa soon as possible inshallah mtaviona hivyo vitu. Niko na Shaboko na watu tofauti tofauti. Kwa support yenu naiomba sana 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 sana. Nadhani Shaboko analifahamu hilo. Sina kazi mbovu kwako.
Kabisa.
Na watu wengi walidhani sitaweza kufanya. Bro, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinasema hakiwezekani. Kijana ambaye una focus, leo umeshika kamera, kesho utashangaa unamtuma mtu wewe, leo umetumwa, kesho unamtuma mtu. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuonyesha kwamba tunaweza. Yaani vijana tunaweza, na kama unavyoona Mama Samia anauchapa sana mwingi, na mimi nimeuchapa sana mwingi kwenye filamu ambayo niko na Shaboko. Wataangalia ST Bongo live kuanzia leo na leo tarehe ngapi? Tarehe
Leo nadhani tuko episode ya 19.
episode 16.
Leo tuko episode ya 19 ya msimu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Jumatano ni msimu wa pili. Kesho tunamaliza season ya kwanza. Jumatano tunaenda kuanza msimu wa pili, episode ya kwanza.
Sawa. Mama, ulimkaribisha, so tupate tena neno lako baada ya
Karibisha pia.
Siwezaki kuongea mengi. Mimi sina la kuongea, sema tu nachosema kwamba watu wamwangalie Uchebe.
hata kidogo.
Uchebe amekuja vizuri. Mara ya kwanza kiukweli alivyoletwa Max tuko kijijini. Alivyoletwa kijijini kiukweli nilikuwa nikifanya naye kazi. Mimi nikianza tu kuongea tu Uchebe anacheka, haniwezi. Kiukweli mtoto alikuwa ananishindwa, haniwezi. Lakini sasa nikawa najitahidi sasa, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa ambaye najua na nini. Nikawa nikicheza simwangalii sasa Uchebe, najifanya na kama naangalia pembeni, mradi tu mimi nisiangalie na yeye, kwa sababu tukiangaliana lazima acheke. Lakini nikajitahidi, nikakaa nikamuelewesha, yani wewe mimi ukiona hivi, yani nikifanya hivi fanya hivi, mradi usicheke, ili tufanye kazi tumalize. Kiukweli tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu mstaarabu, mtoto mwenye heshima zake. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwanangu, pambana, sanaa yetu ndio hii ya Bongo, pambana ili tufikie malengo yako.
Tunaye moja kati ya cast Betnat, penda pia azungumze lolote.
Asanteni bwana.
Ungesogea hapo.
Anakuja
Sababu
Karibu sana.
Asante. Shukrani.
Naomba mniwie radhi, sikuweza nilimsahau kidogo Mama Dotnata, naye ni cast mpya kwenye Pini msimu wa pili. Ni mama fulani hivi mwenye roho mbaya haswa, yani sio ya kitoto yani. Madili yote ya mjini anayaweza. Kwa hiyo nadhani mkiangalia tu nadhani hiyo character yenyewe ina fit. Karibu sana mama.
Asante. Karibuni na habari na wasalimu wote. Najua kazi inaendelea. Mimi sina mengi, na kukaribisha na Uchebe. Karibu sana katika tasnia yetu. Pambana kama alivyokuambia dada yako hapa, mama yako si. Kazi yenyewe ndio kama hivyo. Tutakuwa pamoja, mtakuwa mkituangalia. Karibuni sana mtizame Pini, tamthilia moja nzuri sana itakayobamba Tanzania. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.